A very beautiful Tuesday afternoon, ladies and gentlemen. All the way from Mwihoko, the prince himself is here with us. Most of you call him Henry Desagu. I call him Kafisho. A story that I will tell you.
Kabisa.
I will tell you again and again and again. Karibu sana.
Thank you kabisa.
Thank you so much.
Yeah.
Kafisho.
Mambo ni aje bwana ndugu?
Corona inakupelekaje bro?
Ah, inaonyesha ile umbwedede.
Umbwedede, bambazold.
Inanibambuzo, inanibamfazo.
Ehe.
Anyway, I am dambuzed, I'm lembezized and emasculated to be hosted here.
Ehe.
BongaNaJalas Bruhaha.
How you doing, my brother?
Me, I'm doing very well. Kupambana na hii maisha hapa bwana. Hustle.
Habari ya Mwihoko?
Mwihoko hakuna noma. Ni cases tu hatujui ni ngapi kwa hatupimi.
Mwihoko pia mko na nini? Mko na corona Mwihoko?
Huko hatupimi huko. Unless tunaweka kwa national statistics, local hakuna. Actually, do you even know where Mwihoko is?
Mwihoko. Mimi nikiona Mwihoko iko pali karibu na Githurai. I don't want to lie to myself that ati nimewahi fika Mwihoko.
Kama ulifanya GHC, wewe si watu wa social study.
Ehe.
Iko north north south east of Githurai.
Ehe. Ati?
North north south east of Githurai.
We are live from Miale, ladies and gentlemen, the best restaurant in the 254. And we just want to thank the team from Miale for hosting us episode after episode after episode. Thank you, thank you so much. Miale is one of the most amazing restaurants in the 254. Definitely one of the places that you can come and have the best meals and everything. Wako na nyama, wako na kakuku, wako na kakila kitu hapa ndani. What will you have for lunch, bro?
Mi kakuku, hako kakuku, hako ndio sijazoea Mwihoko. Kakuku kakosa.
So unataka kuku na nini?
Kuku. Waleta tuna ugali tu.
Kuku na kuna ugali, kuna waru, kuna minji.
Watoe serious. Waniwache tu na nyama na ugali yangu.
Nyama na ugali. All right, Team Miale, please organize kuku and ugali for the Prince of Mwihoko himself.
Kabisa.
Karibu sana Desagu.
Asante sana bana.
Why Henry Desagu? Tuanzie hapo. Why Henry Desagu?
Why Henry Desagu? Why Henry Desagu? Kwanza, Desagu is my dance name. Si unajua tulikuwa tunapiga show zile kitambo. I think that's a story you tell people about.
We will say about him.
But now from the name that you are calling me, watu kama nyinyi Kafisho, I had to distinguish nikienda kufanya vitu za online. Mtu akiniita Kafisho najua huyo tumetoka naye mbali sana.
Mbali.
Lakini mtu akiniita Desagu najua huyu ni mtu ananifollow pale online. So jina Desagu ni jina ya babangu. Babangu anaitwa Ithagu.
Idhagu.
Lakini tumjukuu tukizaliwa tunaitangwa Sagu. Sasa mimi nikaiweka D ikuwe Desagu ndio nikuwe among the big D's.
You be the big D.
The big D's ni Demarco, Demathew, Demakufu and Desagu.
Okay.
Na tunatoa mwingine tutamuita Demakonyore very soon tunamla Demakonyore.
Debakanyo. Guys, if you don't know, Henry Desagu here and I come a long way. So many years ago, we started a show called Kenya Corner. And even before that, we had met at the National Theatre. He was trying to make his way around set books, trying to atafute show hapa na pale.
Kabisa. Ya kujaribu kuwa mtemi bokono kule.
Oh, bro, Mtemi Bokono na kila mtu.
Yeah, kabisa.
Please tell us that story. Where did you start?
See, so where I started, you remember nikiwa KU. Back then we were doing Kenya Corner. I was a student in KU doing economics.
KU. By the way, uli graduate?
Wapi? Bado units mbili. Nitagraduate next. Nitaita graduation.
Mpaka leo bado?
Ai, wakati tulianza kuhasa tukaanza kwenda road show na wapi? Darasa narudi. Units nasoma but ni 2 units nimebakisha.
Okay.
So what happens wakati tuliingia KU, kuna group inaitwa Kenyatta University Traveling Theatre. Ilikuwa imeanzishwa long time, I think you know, from Times Are Ridiculous.
Kabisa. Kabisa.
So I joined that group. Kazi yetu ilikuwa ni kuentertain students, mnahasa, mnawalipisha 50-50, mnawaita show on Thursdays. Mnawachekesha. So the group is for own comedy. So hapo ndio nilianza, yani free time yangu usiku tuko KUTT tunachekesha watu.
Wow.
So from there sasa ndio tukaanza kuitiwa tu show to National Theatre, tukiona tu auditions, unakumbuka pale tunaitanga Alliance Francaise, Alliance Française.
No.
Hapo ndio tulikuwa tunakuja sasa, ukihepa KU weekend unakuja hapo kuangalia tu audition. Mara tunakuja kuwa na ofisi pale kusumbua sumbua, tusikie kama uko na ka project tupenye.
Hawa watu walikuwa wanalala kwa ofisi yangu. Wow!
Ulikuwa baba yetu miaka mingi. Kwa tuka pale and rest in peace Otuor Otuor, because alikuwa mangi ile group tulikuwa tunashinda hapo hivyo.
Ehe.
Very nice guy. So Sasa ndio hapo ndio tukaanza kupatana, alafu sasa ndio Kenya Corner ikatokea.
Ehe.
Then sasa Kenya Corner, mimi nilikuwa natoka KU nakuja, but KU nakuja hivyo hapa, saa nyingine unakosa fare bwana.
Ulikuwa unatokaga KU.
Si ile ilikuwa time fare pale mnangoja mvua ikianza kunyesha ulikuwa unajipanga na 40 inapanda. So you used to come from KU, tunakuja National Theatre tushinde tukizunguka, alafu now when Kenya Corner came sasa tukakuwa nakuja audition.
Wow.
Kumbuka audition kwanza za Kenya Corner zile tulikuwa napewa mpaka marks. Mnakuja audition alafu mnatumiwa results kwa email ati ulipata B on performance na ni audition.
But that helped you guys.
Actually na ndio mimi husema unaona msee kitu na online anafikirianga ni mtu tu alichipuka huko. Ajui like I've been doing comedy for 11 years.
11 years.
11 years.
What?
From 2011. Nikiwa campus. So unaona hiyo miaka nini venye unaenda ukijibrand na learn vitu nyingi kama Kenya Corner yenyewe tulilearn. Na actually Kenya Corner it made me land a job pale NTV when I was writing
Nakumbuka, nakumbuka.
na nikakuja tukafanya ka project fulani na wewe.
Sanitize.
Nitaku invoice after. Talking about that ka project. So una get, so after kufanya Kenya Corner, Kenya Corner landed me a job pale NTV where I did script writing for kina Otoyo, kina Obinna for like 2 years.
NTV. 2 years.
Yeah. And now during Kenya Corner, you remember Churchill alikuwa ameenda break. Alafu mimi tulikuwa ile crew yote, ile crew yetu ya kina Sleepy, kina Sleepy Chipukizi, Buti, oh, Buti.
Sleepy David, Chipukizi, Owago, Butita, kila mtu
Yaani tulikuwa nakaa nikawa walitoka shule pamoja wakakuja Nairobi hivi.
wakaingia Kenya Corner.
Tukaingia Kenya Corner. So when me I got a job ikakuwa ni full time, so siwezi kuja Churchill. Cause it's full time job. Pale tulikuwa na Dr. Kingori. Hata Dr. Kingori alikuwa. So what happened after those 2 years? Sasa hawa vijana washaenda Churchill, wameshapiga stand up. Sasa venye mimi job iliisha pale. Sasa ndio maisha ikanigonga kwanza.
Na ulipigwa.
Ai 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 ai.
Na ulipigwa maisha ile.
Maisha unajua nilikuwa nimerent Kahawa Wendani karibu na lami, karibu na barracks.
Okay.
So every month si unaona Kahawa Wendani karibu na lami.
Au ulikuwa pale ka
So what happened?
Hii pande ingine.
Ah, wacha side ya barracks sasa hii pande ingine.
Hii kwa hii nyumba haijawahi malizwa kwa muda hii.
Ah, hiyo hiyo yenye imekwama hapo kabisa hapo nyuma. So rent pale ilikuwa expensive. Venye umetoka job hauna job, unaenda ukisota, unaenda ukihama far from the road.
Sasa
Rent is determined by nearest to tarmac.
So tarmac yako ilikuwa pale nini? Thika Highway.
Thika Highway. So mimi niko opposite.
Hii ni barracks na wewe Thika, hii barracks highway hapa wewe uko opposite.
Si ndio hiyo hapo hivyo.
Sasa ukaanza kusonga.
Sasa rent inaenda, unaanza 10K, unaenda 6K. Ah, Mwihoko huko uko na 3K uko na one bedroom. 10K hata ni on compound.
Ukiwa na 10K uko na onko
Mwihoko, ai, na unalima hapo nje, unavuna. So that's how I found myself in Mwihoko. Oh yeah, Mwihoko sasa.
Mwihoko. So vile ulipoteza job, rent ikakulemea
Venye nilipoteza job, sasa hata fare ya kwenda karibu ku audition inatoka wapi? Na unajua ukizoea kamshahara uko sure rent unalipa nini nini. So sasa hiyo ni kuhustle, kubroka masimu, kufanya nini, kujaribu kuandika articles online and all that for kama 2 years. Sasa umesikia I've worked 2 years.
2 years.
Alafu sasa now 2 years ni hiyo kuhama, is the migration, the Desagu migration from the tarmac to Mwihoko.
So
In search of greener pasture, cheaper pasture.
okay. Mwihoko iko wapi?
Si nimekwambia Mwihoko ukiwa Githurai, north south east ya Githurai.
It's north, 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 south, east
North north south east. Ya huko huko unaingishwa na nduthi, tuna place inaitwa Nduthi Stop.
ya Githurai.
Sasa hapo hiyo ndio inakuingiza.
Sasa kuna pale unafika gari sasa zifiki.
Gari zina sasa unaingia kama una yako hapo ni nduthi.
Ni nduthi.
Actually wakati cases ziliongezeka hapo Nduthi Stop ndio kwanza tulifunga. Is the entrance to the county sasa.
Wow. Guys, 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 guys.
So that's how I found
I keep on telling you these things. It is a process, and it's a process that so many people do never get to understand. Because you see Desagu online and you have subscribed to his YouTube channel. I hope you have. Is the top YouTube earner as we speak right now, and is one of the most top YouTube content creators as we speak right now. But just like he's saying, it's been a long, long, long journey from him just acting at the KUTT, KUTT, that is a Kenyatta University Traveling Theatre, coming for auditions at the National Theatre and later joining Kenya Corner, getting himself a job at NTV.
Was traveling theater.
He got sacked na akafukuzwa, akaambiwa usiwahi rudi hapa kabisa. Akahama kwake pale karibu na barracks. Sasa yuko Mwihoko, and ulimake Mwihoko ikajulikana.
Mwihoko exactly. Sasa wewe huko hata tunasema we are not colonized. Ni kama tuko na own currency. Mwihoko ni a kingdom of its own.
Ehe.
Eh?
Sasa tunaona King, Prince, juu hakuna mtu upinga.
So you are the king of Mwihoko. Ah, kuna princess of Mwihoko.
Eh?
Nadia.
Sasa si ndio huyo unaona hiyo watu wamechipuka. Kwanza huyo anatesa kutesa, ni wangu. Nilimwambia hiyo ni wangu, maybe ni mimi. Ni vile bado hatujapatana vizuri, hiyo niko ground.
Wewe unataka Nadia.
By the way, hebu mwambie hivyo.
Nani ambia Governor atengeneza. I want to date Nadia.
Na mimi ni Mwihoko Rap King.
I want to date Nadia. Hiyo ndio jina ya hii hiyo.
Huyo ndio Nadia kabisa. Huyo ndio Mwihoko Princess. So that's how I landed in Mwihoko.
Wow, so you got yourself in Mwihoko, trying to get yourself back into the industry.
Yeah.
How did you leave Mwihoko all the way back na watu wakaanza kukujua tena?
Kabisa kabisa.
Or how did you change all this? What you're going through, you've just lost your job, you've moved into a lesser, cheaper house, you are really far from civilization.
Oh. Yeah. Kabisa. Yeah.
And
We. Nilikuwa nimerudi AD ama ni BC. So what happened? Sasa unajua vizuri nilikuwa na experience. Unaona tulikuwa tushapiga stand up na Nyituru. Alafu tulikuwa tushajua yani hiyo art ya ku create content.
Mlikuwa mshajua tabu ni nini?
Tabu ni nini, ku create content ni nini. Alafu working at Nation, I learned about the whole structure of how a TV works.
Okay.
Unajua kitambo I used to think this TV competes with this TV. It is like competition. But nikakuja kujua kumbe kila TV inakuanga na target audience yake. Na hiyo target audience yake wanajua hawa what can be advertised on this TV is not what can be advertised on this TV. So nikalearn. Na si mimi sasa nikajua si niende pale nje ni create ka TV kangu, cause let's say kama Nation, unaona we are a whole group of people, from whatever they are earning tunashare watu wengi. Nikienda ni create ka TV kangu online. Me, I take my YouTube as I have a small TV, Desagu TV. The same way sasa kuna Jalas TV.
Jalango TV.
So if I create my own audience, then itakuja kwa mtu ako na business nimwambie siweke ka biashara hapa. Yani I learned those mechanics za venye TV na work. Sasa shida kubwa ilikuwa venye nitajibrand.
Okay.
Venye nitajibrand. So working through NTV, I used to job yenye nilikuwa nafanya NTV ilikuwa kuna ile news series yenye ililetwa. Rais alisema leo nini nini nini. Lakini unajua a journalist anakuwa amebeba 1 hour, alafu anaitishwa only few seconds for the news. So what happens to all this other content? So mimi nilikuwa natafuta zile bites funny, we created a show for NTV.
Okay.
So hapo ndio realize watu wanajua wanapenda eyewitness. Yaani wanapenda mtu mwenye ana witness.
Ana witness.
Ana witness. So mimi nikaona huko Mwihoko nako kuna kwani mahali every day kuna kisanga, mtu wa nduthi wamepigana nini nini nini.
Mtu wa nduthi amepiga huyu, huyu mama alipanda ndizi, huyu mtoto bodaboda ilimchoma mguu
Amepiga sijui ilikuwa lori ilienda juu barabara ni mbaya, ingine ikaanguka. So Desagu nika create ka character kama mtu anaitwa Faulu. Faulu ni jamaa anakuja sasa, mimi naitagwa Faulu, mimi ni hao tunakaaga na huku Mwihoko. Sasa huko kunaga mai. Sasa alafu unajua Githurai and Mwihoko is for tunaitanga ni mahali mtu fanya mtu akitoka ushago. Tuseme wewe ulitoka kule nyumbani, mimi na mimi tuseme ulitoka wapi huko Murang'a kwa watu Murang'a.
huko game kwenye Murang'a huko.
Mtu akikuja Githurai kabla uingie Nairobi, hapo ndio unafanyanga bridging. Hapo ndio unatoa mother tongue na Kiswahili unashikanisha. Hapo ndio unajua ile bridging course. Sasa hapo Githurai ndio unachanganya Kikuyu na Kiswahili, Kikuyu na Kiswahili. Ikishaiva hivyo unaanza kusonga sasa hii side ya Roysambu nini nini.
Pole pole, kasa kidogo.
So nika create character ya nikaona kuingia kwa industry one. Sasa si nimekuwa nikaona niingie kama mtu fresh. Niache kuteknisha iko kwa industry. So as much as nimejiita Desagu, sasa nika create character ya mtu wa Githurai mwenye pale anakuja anatoa hoja. Kama sasa kuna story nishaipiga ya watu wa nduthi walipigana, which ilikuwa real story. Nikienda home nikapata watu wa nduthi wanapigana cause madhe amekuja anataka kubebwa na huyu mse wa nduthi. Alafu msee akamwambia anamlipisha 50. Sasa hiyo ni kutoka Githu aende Mwihoko. Alafu msee mwingine hapo akamwambia, ah, madhe uma hau kaha ni 40. Hata anamwambia toka hapo kuja. Huyu na yeye akamwambia, why are you stealing my customer? Why are you stealing my mutumia?
Ikakuwa ni vita mtumia Na, that is one of the videos that ili trend mbaya sana.
Mutumia is why are you stealing my mutua? Kabisa kabisa.
Ebu venye ulikuwa umeipiga, ebu piga tu. Can you?
I just hope I get to remember, but we were saying something. Sasa mimi naitwa Henry Desagu. I'm these people of the Githurai. So here in the Githurai, the Nduthi guys were fighting over a Mutumia. So a Mutumia was coming from Githurai, was going to Mwihoko. So he went to Dongo. Yes, Dongo, will you carry me to Mwihoko? Dongo said, no, me I'll carry you for 50. Then the other boy there, Kinyanjui, ask him. You are, said, you Mutumia, come here, me I'll carry you for 40. Then Dongo asked, Kinyanjui, you are stealing my Mutumia. Then Dongo called him a gui. Then Kinyanjui asked him, is me you are calling a gui? He gave him a goodie. So good. Then Dongo returned the goodie. So it became a goodie thing. But But because one of them was a waiter, tukaona magego imetapakaa. Magego is like teeth.
It is, eh?
So normally when those cases in happen hapo, those are how the people narrated. And since people did not know who is Fauro or who is Desagu, it was easy for them to share because we used to pull it.
Wow.
The first video nilifanya, cause ya vile nilikuwa nimevaa, my late dad alituma sister yangu aniletee suti. Yaani aliona mtoto wake amevuta bangi kwa Githurai. Akaona sasa mtoto wangu amepotea. So nilikuwa na portray mtu wa Githurai. And since most people don't know me, they always thought this thing is true, it is happening. So it would ingepata very many shares. It was a way yangu ya kuingia kwa industry.
Wow.
Because now people can share, and over time now unaenda metamorphosis, showing more and more. So nilianza kama unaelezea ati dereva wa lori wakatiririka wakagonga kwa mai ikarushwa juu mpaka watu walikuwa wanaoga hapo kwa mto, walikuwa wamejipaka sabuni, maji kawamwekea wakakamuka. Kukamuka ni
Guys, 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 the story of Henry Desagu is one of the best, best stories. As we speak, all the way from Mwihoko, and as we speak, YouTube most followed in Kenya, and definitely one of the top YouTubers and all. We are just talking and hosting an amazing young man who had a dream, lost his job. After losing his job, moved from his amazing house all the way back to Mwihoko. He's just telling us the story of how the whole Mwihoko and Desagu began as just an eyewitness. What are you doing with yourself out there? You can always make it in any way, anyway. Sanitize, Baba.
Nitatoka hapa mikono ikiwa light skin, lakini uso iko vile vile.
Sura itabaki pale pale.
Sura ni pale pale tu.
So.
By the way, this is 2016. Unajua watu wanaona, yani I have been doing this Henry Desagu for 4 years. 4 years. So hiyo ni the beginning 2016. And I used to do it on Facebook.
Okay.
YouTube ni vile sikuwa na hard drive. Wewe unasikia umegongwa shida hata una flash. So wewe nikikubegu nishutie. So I don't have anywhere to put that content. So naeka tu YouTube so that I can have all of them, because Facebook sasa nikiweka Facebook unajua zinaenda zikienda huko chini.
So ulikuwa na shoot unaweka tu YouTube.
So YouTube was just, but nilikuwa nafanya Facebook.
Wow.
Alafu sasa hii Facebook, something people don't know, na ile story inaweza kupe. Unajua hakuna mtu anakujua. So ningeweka video, mimi mwenyewe nilikuwa najipea 100 shares. Naweka Kilimani Moms, naweka wapi na watumia WhatsApp. Mimi mwenyewe nilikuwa najipea 100 shares before anyone else there.
Una share kwa kila mtu.
Kuna share kwa kila mtu. Yaani mimi mwenyewe najipush. Alafu sasa for YouTube, unajua YouTube unaenda kusearch mtu anajua. Utaenda kusearch Nyashinski, Diamond. Huwezi enda kutafuta job get the YouTube. Unatafutanga mtu unajua. You get? So YouTube unaona nimeweka hiyo content lakini hakuna mtu anaona. Ama watu wanaona ni mabeshte kadhaa nimetumia. So nilikuwa nimetengeneza email fake. Ni kama YouTube fake. Najiita Kimani, ingine najiita OT. So nikiweka YouTube video, naenda kwa ile OT nakuja najikomentia. Unaona kwa hiyo video na nikaa buda unawe you are the next big thing in comedy. Alafu narudi huku sasa nikiwa Desagu na nika bro thanks I'm humbled.
Sanitize. Sanitize. Oh.
Naenda tena na kuna ingine ya msichana. Ah, you are amazing man. These has killed me.
This one has killed me.
Narudi huku tena namwambia don't die, I still need you tomorrow. Hizo ni comments na ni mimi.
Wewe mwenyewe.
Alafu natumia mabeshe zangu nawaambia unaona wasio wananikomentia. Unaona hata mademu wameanza kucomment.
Mbona wewe huja comment? Unawaambia mbona wewe?
This is 2016 August. Hiyo na nimefanya video mzuri, like I did a video about ati mimi niko mafisi versus sponsors. So unasema venye sponsor wanaiba wasichana, wanaenda kwa soko mapema, wanachagua zile matunda mzuri mzuri. Sisi tunaingia jioni na hatuna kitu. So nimetoa video mzuri kabisa kama chairman ama spokesman wa timu ofisi. Hakuna mtu ana comment YouTube.
Jesus.
Comment ni zangu zote tano na naenda kuziangalia na zirefresh na mimi na enjoy. So from that actually to even having today, I used to dream ya kupata even 10,000 views. I stayed 8 months kabla video moja ifike 30K views.
8 months before video,
8 months. I stayed 1 year kabla nipate client, na client nilipata ni wa viatu. A whole year hakuna wewe una hustle na huku unakuja YouTube. That you. Na sasa bado hapo hivyo sasa nikaanza kuambia mabeshe zangu, ni commentiane. Wasi wakiona comment zenyu ndio wata comment. So enda tu niambie kitu mzuri. Sio ni best yangu, nitakie mazuri kwa life. That is how the journey sasa that began.
which is your highest most watched YouTube video?
The highest most watched videos. Funny thing, the kitu watu wajui, whatever is most watched on Facebook is not what is most watched on YouTube.
Okay.
There are dynamics zenye nani inafanya watu wengine washangae kwa nini mtu ana succeed YouTube nini. Ile content inawatchiwa sana YouTube sio yenye inawatchiwa sana Instagram. Na sio yenye inawatchiwa sana. So utapata kama hizo za eyewitness where it's just me standing, On Facebook utapata ziko na 5000 shares, zimewatchiwa millions and millions, but ukienda YouTube utapata maybe hata hazijafika 100K views. And they are lakini sasa hizi video ni mimi na msichana wale kina Rich Girls Loan, hizo ndio ziko mamilioni huko. Where is this guy? Unajua
So ushafika ma 1 million siku hizi ni kama mchezo tu.
actually unasikia nilikuwa na dream 4 years ago, I had a dream ya video yangu moja tu ifikishe 10,000 views. Sasa hii my total views on YouTube ni 62 million. Yani for those 4 years, 62 million total views.
62 million in two.
Hiyo sasa ni in 4 years. Hii mikono nikirudi hapa nje watu watafikiria si yangu.
Guys, did you hear that? At one point, Henry just wanted 10,000 views. As we speak today, total watch time and views over 62 million views. Video yako ya kwanza kupiga 1 million ilikuwa
Ilikuwa ingine, si unajua, so what happened, you kwa na wasichana wengi, eh? My first video ilikuwa inaitwa Shape.
Ayayayaya. Hey! Bro, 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 I've had guests and guests to sit here. But one thing I've always wanted is somebody to come here and just show people that it is a process, you can trust it, and consistency and all.
Yeah. Actually, unaona on that word consistency, unapatanga ule mtu mwenye most watch, tuseme kama Desagu, it doesn't mean that Desagu is the most funny ama nini. Consistency ndio watu wengi wanashindwa. Mimi naonanga kama hawa youth wanachipuka. Very funny, watu hatari sana, yani you are even amazed these people, this person has existed. Akishaenda miezi 2, aone hajapata views. Miezi 2 anaomba collab. Atakutext anataka collab. Na ujue hiyo time hata hajajidiscover. Like for me, before I even acted with another artist, nilikuwa nimekaa more than 1 year. Ujidiscover ujue hata ni nini unafanya hapa online. So unaona ni hiyo ka process unaenda. So consistency nayo na mimi nilisema hii ni do or die. Juu sasa nitafanya nini sasa? Hiyo times unaona show yetu imeisha, issue ingine nayo yenye sasa naweza enda, there are so many people.
Wow.
What is the probability? Na maybe every 6 months ndio kuna chipuka one person. So what is your probability kwa watu 10? Si tutaenda hivyo mpaka ile serikali ya 2032. So ndio tukaona hizi online. Alafu another thing, I used to fail on audition. Unajua sasa mimi nimeishi kwa kamwili kadogo. Si unakumbuka zile audition tulikuwa tunakuja pale?
Wa, wa, wa. Kwanza kuna picha sijui nani aliweka juzi. Ni wewe uliweka hiyo picha.
I think hata nilitoa kwa church, ni picha imekuwa ikisambaza, tulipiga Kenya Corner, Hilton.
Wow, yeah.
Hilton show tulipiga pale, tulikuwa sisi wote kabla tuingie show.
Wote. Kabla tuingie.
Kabla tuingie show. That was 2013. 20, sisi wote hapo, by the way, kila mtu hapo ni ile siku tulikuwa tunapewa dhao, tunapatana pale tao, tunakula chipo, mnabakisha fare mkitoka show jioni.
Wa.
So I was telling you about my most watched videos. Yenye ilifika ya kwanza 1 million, video ingine niliimba ile wimbo ya Shape of You. Unaona ile Shape of You ya Ed Sheeran. I'm in love with the shape of you.
Love you.
Msichana tu mrembo, online alikuwa anaitwa Ngozi ya Maziwa. Akaniambia naweza taka kuact na yeye. Me, I have no idea of what we can act. So mahali tulikuwa na shoot ni mtu, kuna mtu alitupea studio yake tukaange hapo. Si unaona venye kaa tulikuwa tunashinda kwa ofisi yako juu tunajua kuna kamera. If you want to shoot, we'll always go out there uambie nitashoot. So huyo msichana alikuja kunitembelea amevaa vizuri nini, hatuna kitu ya kushoot. So nilikuwa nimependa wimbo moja ya Diamond inaitwa Moyo Wangu, anafuataka msichana wa kidance.
Moyo wangu.
Ah, ndio ile iliyo. So nikaambia msichana, wewe tembea mbele, tutakufuata nyuma tukidance. Alafu mimi nilikuwa nataka iwe kwa moyo wangu. Alafu mwenye alikuwa ananieditia alikuwa anaitwa Jeff na kijana mwingine anaitwa Ngure. Huyo ndiye aliniambia hapana, kuna wimbo mpya imetokea, Shape of You. Sisi tukashoot na tukasahau. That was the first video that hit 1 million. Mta dance tu tukifuata msichana nyuma. Now on YouTube.
Na siku ilifika 1 million.
Hey, the first video yangu ya kufika 1000, kuna best yangu sana tutoka naye campus anaitwa Easton Njoroge. Nilimpigia nikamwambia, "Hey Easton, wewe umeona imefika 1000? Nilikwambia hii kitu itajipa 1000 views." Na sasa hiyo ni 24 hours, ni kitu ni upload jana inafika sasa now today. So vile sasa Grace at siku hizi, yani when you put something unapata 1000 maybe hata in less than 10 minutes. Sasa hiyo 1000 ni 24 hours ilikuwa 10.
Wow. Ma subscribers wakaanza kupanda pole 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 pole.
Ma subscribers wakaanza wakapanda wakapanda. Actually last year April ndio nilifika 100K subscribers. Last year.
Last year.
And right now I'm 422K.
And you must get to at least 500,000.
Tunataka, nilisema nitanyoa ikifika half a million. Ah, najua kuna wengine wana hata hapo watakwambia ambia Desagu anyoe. When we reach half a million subscribers, nitaita Jalas tutaenda kunyoa.
Na picha clear leo maze, sioni hata video yangu hapa. Niko nataka kuona watu wana watch maze, sioni kabisa. YouTube sioni leo. Nimejaribu nimekuja.
Uko kwa sasa hii ndio umbwedede. Unaona umbwedede? Sasa ndio uko kwa unataka lakini upati.
Najaribu kutafuta sio, basi ndio hiyo hapo.
Ah, kabisa.
Kabisa nimeipata. Picha clear, wacha hizo wewe. Wacha hizo, wacha hizo. Wa.
Alafu in those 4 years, by the way, what has happened in my channel, I have acted, I think, with more than 40 people. Yani watu wana change, watu every video, my most.
Over 40 people. Mbona hatujawahi piga moja?
Eh?
Suni tata moja hata mimi nijulikane.
Wewe ni wale wanakuaga nini? Upatikani.
Eh?
Wewe mtu kukupata ni ya kubuka, kutime ukitoka kwa gate. Eh? Ama ni kutime pale ukitoka radio.
Let me give Team Umbwedede a big shout out. Eh? Morrison Litium, I see you. Thank you so much. Collins Mbogo, Evans Matoke anasema hii ni kali sana. Stacy Amunga anasema King utanyoa very very soon.
Kabisa.
Kuomoka nayo Umbwedede. Robert Nagi, Prince in the house, Bazoo mwenyewe. Thank you so much. James Matthew anasema I am Umbwedede gang. Ken Kangangi anasema akili ni nywele, usinyoe baba. Ah! Huyu ni nani? Collins Onyuka, I see you. Maladasha Shiku anasema Bazoo uko ndani. Selector Gravity anasema Mwihoko to the world. Na sasa zimeanza kupanda kupanda. Angalia timu Mbwedede venye sasa wanatesa.
Unaona there is a lady na act like nimeact naye for long, anaitwa Gatwiri. Unaona pale watu wanauliza Gatwiri yako wapi? Gatwiri, Gatwiri, Gatwiri.
Gatwiri, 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 Gatwiri.
Unauliziwa?
Ah, Gatwiri. Over 2,516 watching live this afternoon, man.
Ah, thank you so much.
We thank you, we thank you so much, everybody who is here. Yani, kama wewe ni content creator huko nje na unajipush na saa zingine unaonaga ni kama unajua things will be bad, moyo inakufa,
Eh? Kuna naitwa moyo unakufa moyo konde. By the way, kila mtu hufika, hata mimi kuna time nafikanga hivyo, but unaangalia hao mayouth wote wenye wanakuangalia. They are those people wenyewe wanakuangalia, wanaona yani wewe you are an example of somebody anaweza jipush afanye nini. So huwezi push off. Hapo hata unaona watu hapo by the way, watu wengi pia.
hawezi give up. Saizi ushafanya videos ngapi?
I think I've done over 300.
300.
Juzi nilikuwa napitia naambia Nyachio, I think nikaa nimeact kila kitu. Nahitaji kujua kwa mvuli kuko aje. I have done more than 300 videos zenye tumeweka with different people. Kwanza wasichana warembo sana, wale wako na mapaja reja reja. Hiyo YouTube yangu wasichana pale wamejenga brand kabisa. Eh?
Some of the ladies you want to give a shout out to?
Kuna mwenye tumeact na yeye sana. Kwanza alinisaidia kujenga a lot of subscribers. Niko Rich Girl Sloan.
Rich Girls Loan.
So ni kijana wa moyo wako ameshikana na msichana wa Karen. So all that drama hapo that
Ah, kuna moja pale nilikuwa naona amekupeleka kwao.
hey kabisa, we did.
Kuna time ulimvite kwako kwa bed sitter. Ah, unajua mimi nakufollow pale.
Naona kabisa unafuata kabisa.
Ehe.
So kuna Gatwiri, sasa kuna mwingine na actor ataitwa Hana Actress.
Gatwiri.
Ni actor wasichana kadhaa, kuna ma twins. Kwanza ni I had two pairs of twins. Wale wananiambia unataka mgani, nawaambia the difference is the same. I cannot choose. Alafu nimeact Nava tumeact na ex.
Nimekuona na Nava.
Hata aliniandikia script za Kizungu, Desagu Kizungu, mimi namwambia ile najua ni ya Umbwete na Bambuzo. But pia aliniambia anataka sasa tuende international. So tumekuwa tukifanya na yeye vitu short films right now, doing in English right now.
Wow. Guys, this is a story of determination, believing in yourself and letting it go. Even when people do not believe in you, you keep on pushing, you keep on pushing. Kaficho.
You are so by the Kavisho.
Hiyo jina ya Desagu lazima nikumbuke.
Lazima ukae ukae.
Unajua vile nilisave namba yako kitambo kutoka hizo masiku haijawahi badilika
Bado iko hivyo. Hata Otos niliona amejiandika vizuri. By the way, ni give up. Ni nataka ku big up Otos.
Otos.
Hiyo time nimekwambia nilikuwa na mashida. Nishailemewa na rent, nikamwambia Otos mimi nahamia kwako. Akaniambia kwangu kuna watu. He actually paid rent for me. Wow.
Otos.
Otos na napenda kumgive up bwana. Hiyo time sasa tumefutwa job, sina kazi.
Angalia.
Kafisho, that's what
Kwa sababu mimi sijui Desagu ni nani. Mimi najikumbuka pale yani Otos akakulipia rent.
he paid rent for me. Maisha iko imeni.
Akakwambia watu wako kwangu lakini we shika.
Juu mimi nilikuwa nimemwambia mimi venye maisha inanipeleka wacha wafunge mimi nikaekae kwako. Nilikuwa nimemwambia hata nitamuoshea vyombo huko naosha nyuma, lakini nikaekae huko kabla. And there is a time I actually called my mom. Unajua pale ukikuwa mtu mzima pale wakati ukimaliza class 8 wakati utatairi kuna kale kanyumba kwetu mtu anatengenezewa. Kuna wakati maisha ilinigonga nikapigia madhe nikamuuliza bado hivyo, akaniambia siku hizi ni store lakini tuwezi kosa space uweke kitanda.
Nikasema ile nyumba bado. Wow.
Sasa hiyo the house imefungua 2 months. Sasa mpaka unaambiwa nini hizo vitu ziko huko auze.
Wa.
That time I used to have a TV 32 inch. Kuna madhe alikuwa Shylock. Sasa nilikuwa napeleka hiyo TV, ananipea rent kama loan, nalipa. Alafu the whole month napeleka thao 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 thao. Ikifika rent hiyo ingine naenda tena naitake. Nachukua. Yani for a period like 6 months. Sasa hiyo ni after hiyo TV hata nilikuwa nasema nikilipia hiyo TV nataka tuweka TV moja ya backup.
Sasa hii TV ndio ilikuwa imekusimamia.
Huyo madhe wa Shylock, yani tuliishi naye 6 months.
Mimi namlipa kidogo kidogo, narudi na nafanya. Sasa hiyo ndio time nilifeel, ah, sasa siwezi ishi na TV Nairobi. So ndio I called my mom. Kamwambia, mimi sasa wacha nirudi home nikae 6 months. Alafu home ni Nax. Nikae 6 months, alafu sasa nirudi Nairobi nikiwa nimejipanga vizuri. Hata ni jamaa anaitwa Jimmy. Kuna jamaa napenda ku give up. Kuna jamaa anaitwa Jimmy tulipatana.
Sio ku give up, ku big up.
Oh, usija kizungu. Kuna jamaa anataka ku big up sana, alikuwa anaitwa Jimmy. He paid me alinipea 30K. Nilimuomba job. Lakini akaniambia, wewe stress yenye uko nayo saa hii hauwezi work hivi. Shika hii 30K kwanza, enda uclear rent utulie. Nitakuja kwako sasa tuongee biashara. Huyo ndiye alifanya nisirudi ushago.
Akakupea 30,000.
Akanipe kwanza aliniambia siwezi kupea job with this condition.
Yaani uko vibaya.
Ai, alikuwa na ushaona mtu hajatumia mihadarati lakini anakaa ametumia 10 years. Ile condition yuko. Jimmy.
Na alafu unajua uko umekonda. Lakini as in saizi umenona by the way.
Nimenonea ndani, nimenonea ndani
Kama imagine saizi ume
Sasa hivi nimeimprove, you can imagine. Nilikuwa nakaaje hiyo time. So yeye ndiye akani nini. Alafu sasa hiyo time after amenipe ndio nikafikiria nao, nikafeel napenda art, nikaacha, nikafeel nafanya job mob na si make pesa, why not do something I love? So part of kenye mimi hufanya because I love it. Yani kuna hiyo kutosheka ya hii comedy yenye nafanya ni kitu napenda na nimefanya for a long time. Hiyo ndio sasa time ni survive.
Wow.
Hata hii jina Umbwedede ilitoka kwa hiyo condition. Unajua watu wengi wanashinda wakiniuliza what is that Umbwedede inamaanisha nini?
Umbwedede Mpaka umetoa ngoma.
Inaitwa Umbwedede.
Bamboozle.
Sasa acha nikwambie mahali Umbwedede ilitokea. Unajua as much as tunafanya hizi comedy za kwa na wasichana, kuna hiki tutafanyanga sata ya kukuwa na political issues and all that. Kuna ile time kulikuwa na corruption ya NYS. So I did something ya kuelezea corruption ya Kenya iko aje. So nikasema I'm bamboozled, I'm bamfuzzled and discombobulated by the shenanigans and hullabaloo surrounding the corruption in this country. Because the corruption quagmire in this country is ignominious, it is lugubrious, it is collywobbos and cattywampus. Actually, Kenyans are willing in selective amnesia juxtaposed with obnoxious umbwedede. So, wase wengi hawataila, lakini what I was just using big words kuelezea corruption ya Kenya, yani ieleweki.
Umbwedede ikatoka tu.
Yani ambambuzo nikaa nimeghadhabishwa, ambamfazo nimeudhika, nimeboeshwa with the corruption quagmire in this country. Ni kubwa, ni big, iko koliwobo, iko. Sasa umbwedede ni mahali umefika sasa, hata mwezi jisaidia. Yaani umbwedede inamaanishanga mahali uko vibaya. Ni kama umeenda na msichana pale ta umempeleka date, alafu maybe ulikuwa umejipanga na 50 bob, alafu ameitisha bill ya 200 na maybe simu yako imezima, hata huwezi pigia best. So in that condition unakuwa kwa umbwedede.
Umbwedede.
Umbwedede is yani the worst. You are in a position where hata ukitaka kujihelp hayuko.
You can Always.
So that's where the word umbwedede.
So that time you were at Umbwedede.
Ah, umbwedede kabisa.
So the person who is the Umbwedi, the situation, the Umbwedi, you are the Umbwedi, you are in the Umbwedede.
The umbwedi. Ile situation yenye yako. Yeah, you are in the umbwedede state. Ni kama hata hapa tuseme umengoja mgeni, mlikuwa mmeagree na Desagu akuje. Ifike saa 8, saa 9 hajakuja. Sasa utakuwa hapa na mashini yako kwa umbwedede. Unafaa tuanze kuimbia tu watu hapa live. Bambuzo, umbwedede.
Umbuzol, Umbwedede, Umbwedede.
Koliwobos, hiyo ni latest. So ni mtu alinitengenezea beat tukaambiwa tuweke. Hata tunatoa ingine rap mpya, Mwihoko Rap King. Inaitwa I'll Knock You Out Utokwe na Ubudhi. But also on this journey ya YouTube, vitu nyingi nilifanya, nili create character. Like YouTube yangu is like you are keeping up with Desagu. So I created Desagu ni jamaa mwe. Ushaona ule boy hana kazi permanent, hana mrembo permanent na ana hustle huko kwa hood. Alafu ni msichana ako very ambitious. Kama ni msichana hataki wa Mwihoko, anataka akasumbuane kare na hata fia hana, hata dini. So hiyo character ndio watu wamekuwa wakifollow, you are keeping up with Desagu. Ni kama tu Kardashian venye huyu pesa yake iko juu zaidi.
Iko juu sana. So bro, let me ask you, the first day now, ukaangalia AdSense zako kwa YouTube, ukaona pesa inakam. Then the day ulienda kwa account ukaona do iko.
Ai, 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 hapo ndio unaimbaga tukigosho. Ndambararia moko makwa. By the way, I stayed for 1 year bila hata kujua YouTube, you can earn through YouTube.
Okay.
Kuna msee anaitwa Ajab Comedian, ni yeye alinifunza.
Ajab Comedian.
Ajab Comedian, kuna kijana anaitwa Ajab Comedian. Alikuwa ameanzisha machannels nini. Mimi nilikuwa nasikia ati unaweza earn YouTube, una earn wapi? Mimi tulikuwa naweka video, tunaomba tu mtu akienda huko, mtu siku moja aniambie ka biashara kuja. Niambie. Hata huyu sonko wangu wa pale mtu wa Kiambu Road, I'm the one who inboxed him. Unaona pale Facebook.
Ah, wa Moto Hub.
So what I used to do, si mimi nafanya hizi comedy. Sipati promoter anataka nimuadvertisie. Na sasa unaona unaendelea, unajua ukikaa 6 months, imagine kufanya kazi na ulipwi. So nikaanza kuangalia, ukiona mtu ana sponsor kitu Facebook, ujue huyo mtu ako na interest na advertisement.
Sasa hizo ma views zimeanza kuingia.
Ma views sasa nimepanda, umeanza niko na kama 50K likes Facebook. Ka YouTube ndio kanang'ang'ana kanaenda kufika thao nini nini. So nika inbox pale.
Kuinbox pale sasa, si unajua hawa watu wenye wameandikwa instead ya hiyo department, most likely juu kupata a lot of comments zenye wana reply sana ni za mtu ana inquiry on this. Mtu akuja kusema mimi ni comedian na mko itaka kuadvertise nini hizo, utapata because of many comment and reply. But Sonko usiku anaenda kuangalia watu sasa, akaona, ai, akaka kijana sinikaa nilikaona nikale kama unataka nini? Nikamwambia si unipe job hapo bana, nataka nikuoshanga magari ni yani I advertise your yard. That's how I even got yani hiyo promotion.
Yeah, Motor.
That's how.
Wow, guys, by the way, Motor Yard, Motor Hub, Motor Hub Kiambu Road is one of the places and one of the biggest sponsors of this show today, because it's one of the best places you can ever go get some of the sleekest cars.
Motor Hub Kiambu Road. Hatari sana.
You can luxurious cars, and he's the brand ambassador and a partner at Motor Hub.
Luxurious.
Kama uliona ile ya Diana, ile Mercedes, watu wakaanza siasa mingi, oh, watarudisha nini? No, ile ni yao na definitely.
Kabisa, by the way nataka wajue mimi sifanyangi inaitwa biashara ya nyani. Ah bana. That kwanza for Bahati, congrats. Ali set bars very high. Hata mimi mwenyewe alini surprise bana.
Alienda alikuja akashika GLE.
Alafu akaambia Diana ati wanaenda airport. Sasa Diana akitoka nyumbani anajua wanaenda airport. So wakati anaingia pale Kasarani, tukaweka drone juu.
Kumbe anamleta.
Sasa unajua drone ikilia hivi anasikia kabisa anapelekwa Maldives. So it was an actual surprise and the car is there, they have everything.
Wow. And you can confirm it.
Kabisa. And that is can confirm.
See, sasa
Heavy J.
kuna vile ongea na mdosi anitafutie hata gari ndogo, gari ndogo tu ya kujishika.
Gari ndogo tu ile inakutosha kama ya 10 million hivi, gari ndogo.
Oh, yeah, hiyo itanilemea.
Itakulemea.
Weka 9.9.
9.9.
Weka 9.9.
Hiyo ya juu ni ya mafuta.
Nilipe pole pole.
Hiyo tutaongea kabisa.
So at Motor Hub you guys have terms nini nini?
Tuko na hizo terms, but mostly we do cash and bank finance.
Okay.
Ukikuja, but we do trade in. Uko na gari yako in good condition, ukuje, you add something tunakupea and even unaona wewe unaongeza unatoa.
Kuja na Probox unapewa Range Rover. Ukikuja na Probox ndio upewe Range Rover. Utaongeza mpaka mama yako, mpaka nyanya yako.
Utaongeza, utaita the entire family gathering wachange.
Mwingine, ai, twendeni nyinyi wote ndio niende.
Twendeni juu tuwache. Eh?
Wow. So bro, let me ask you, for any content creator out there still struggling to make sure that things work out for them, how do you start a YouTube channel?
Yeah. Yeah. Now, before you even start a YouTube channel, kuna kitu napendanga kusema ya, kuna kitu inaitwa packaging.
Packaging.
How do you package yourself? Unaona wewe unanijua Kafisho, but I have created something yenye mpaka umekuwa convinced. Sasa unaweza niona kama Desagu. Is something to do with packaging. Ni kama venye nasemanga, unajua pizza ni chapo imeongezwa manyanya na imepikwa side moja. Imeongeze na unauziwa dhao.
Kimo.
Hiyo ni unga ya chapati ngapi? Do you know what is the difference? Just packaging. So unaona anything you can do if
Kuja kama pizza, usikuja kama chapo.
usikuje kama mkorogo. Unajua hata kuna chapati zingine tulikuwa tunapika huko nyumbani unaongeza unga ya ugali. Ukitoa nini? So kuja kama pizza. If you are coming online first, fanya kitu inaitwa packaging. Desagu is a package, is a boy who is a bachelor doing this from all.
So you have to understand yourself.
Yeah. Alafu ukishaji package sasa, once you start this is for better for us. Ni kama umefunga pingu za maisha na cause YouTube hata ukiacha fai, unaona the way you have been consistent since you started.
Hakuna kutoroka.
Ukistop one month you rudi, views hazikuangi the same. Watu wanaonanga huyu msee kaa ana give up on himself.
Of course.
Who are we to keep pushing him?
This guy has given up on himself.
If you are giving up, who are we?
Who are we?
Aren't we? Wanaweka mpaka questions tag. So once you package yourself, kuja na consistency. Kitu ingine, kuwa mreal. Mimi ni kijana, siwezi enda kuact kama baba ya mtu. Umeget? So what I do, if I need a character where somebody is asking, like tuseme baba ya Slay Queen, I get somebody who looks like the father.
Baba, it's like
Because most people wenye wana watch YouTube, wana watch, wanataka hiyo reality ya mambo nyingi.
reality.
Alafu kukuwa na ka story kana flow, alafu kuweza kuunderstand those platform. Alafu pia kuna kitu ni understand. Unaona mtu anaenda Facebook ni mtu ako na haraka. Hata wewe sasa hivi tunaweza kuwa tunaongea na uingie Facebook uone haraka na uende. So for Facebook unapata tunaputianga content kidogo. Lakini mtu anaenda YouTube, huyo mtu ako kwa wifi mahali ya wenyewe bwana. There was a time I used to upload na wifi ya mtu na hakuwa anajua neighbor yangu.
What?
So what I did, si tuseme wewe ni jirani yangu na kutembelea na kuuliza, yeye uko na wifi, si utaniekea? Si unajua nitaisave iko hapo. So usiku hata kama yuko nakuja hapo nje ya mlango yako, mimi na upload video zangu. Na upload video zangu.
Na, alafu naenda na mtu hata wai nini hata wai jua. So ninasema msee akikuja akuja amejipackage. Kama unapakanga rangi viatu vizuri, jipackage kuwa vizuri. Wewe unazipakanga aje? What makes you unique? Kuja umeipackage and once you start, don't stop. Hata watu wakuja wakwambie, mi hata mtu akiniambia kuja niambie, "Desagu, you are not funny." Namwambia, "I'm sorry nimekudisappoint, but I'll work hard. I still want to win you." Yani any negative, kila kitu ifanye tu ikuwe positive, wewe endelea. Kwanza wakati sasa una feel umeenda chini, that's the time sasa ya kuraise up.
Wow.
You don't stop.
Bro, you earn 800,000 per month on YouTube alone, bro. It must be a very, very big thing. Your parents must be very proud of you.
Ah, yeah, at least so far, yani originally wako wana get nini nafanya. Unasikia hiyo time niko huko Githurai huko kwa mto, naambia watu walitiririka, sijui mtu akaanza kutahika mae. My dad angeniona. Eh? Nasikia say this.
Na sasa hiyo umetoka shule. Na basi si ulipe tu school fees umalize. Kama mimi nimejimaliza.
Ah, by the way, congrats. Hiyo iliweza, hiyo iliweza. By the next week, tutakuja nyama choma, tutatuambia ni wapi.
Na graduate next week. 13th. Hata sina party.
Hauna party?
Niko na concert.
Tufanyie hata virtual tu, concert. Ah, tunakuja. Umbwede the Rap King. Umbwede the Rap King.
Mbona tufanye party kama tunaweza fanya concert, my friend?
Ita niite uonge pesa mzuri niongeshe Umbwede huko na ni launch hiyo mpya. But hiyo ngoma ya Ubudhe ni launch hapo kwa graduation yako. By the next year I'm planning, nimengoja sasa tuambiwe kumefunguliwa. It's just 2 units.
2 units. That is a semester.
2 units. Because I did the entire nini hizo.
That is a semester.
Actually sikumaliza juu ya road show tuliendanga na nyinyi ile ya yenye tulizunguka ilikuwa uraia.
Uraia.
You remember tukienda road show huko Jala, Mshamba Oto, Sleepy, Alex Murenge.
Tukiwa na kina nani Mshamba, Otos nini. So hebu nikuulize.
Sasa sikuenda classes.
Haukwenda classes juu ya roadshow?
Siku ako kamshahara niache. Ni tulikuwa hai, unauliza.
Ukanifaa.
Si hata kudifaa, niko shule ni watu wanakusainia huko.
Nakumbuka.
Na wewe macroeconomics niletewa hivi swali. Sikuona kitu. Alafu kuna mrembo alikuwa amekaa, nikajaribu kumchungulia nikaona amefunika. Nikamwambia, "See you in the job market." Hiyo inamaanisha tutapatana huko nje. Mimi pepa yangu ya macroeconomics nilirudisha tu ikiwa hivyo.
Wow.
Nikasema nitarudi kusoma, sijairudi. Sikuona anything.
But endo malize, endo malize.
Cobb Douglas theorem. Now yeah, I know.
It's a very fulfilling thing.
Next year I want sasa yako utapiga concert. Sasa yako acha iset bar ndio nijue yangu how high I will go.
Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya.
Itaweza kabisa.
Itakuwa mbaya because it's been a crazy one, because if I can count for you the losses ndio nimalize shule.
Yeah. And that waking early, hey, unabidii bwana, unatumianga ni kahawa.
Wow, na unajua ni kila siku jioni.
Hey.
Kila siku jioni. So tuseme kuna gig, kuna hata watu nilipost wakauliza, huyu jamaa alisoma kweli?
Saa ngapi?
If you follow me on Instagram and everywhere, you'll understand that I was in every single class for 4 years. So usikia, si gigs zetu zinaanzaga Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Friday, Saturday na Sunday, Sunday. Yeah.
So imagine uko na class Thursday, unapigiwa simu kuna event, unawaambia huko. Friday hauko.
Wewe. Na hiyo ni pesa.
For 4 years. For 4 years. Hebu piga hii hesabu. Bas. So you have to sacrifice.
Naona hata you have to sacrifice.
You really, really have to sacrifice.
Yeah.
And anybody out there, please, school is good. School is good.
School is good. By the even art of creating content utapata wase wengi. By the way, kina Sleepy, kina hao watu wote, kina YY.
Unahitaji
Tulikuwa campus pamoja.
nyinyi wote.
Sisi wote actually kwa
Na mtamaliza, na waombea mumalize.
Yaani already uko na uhondo.
Ah, mutamaliza, mutamaliza. Mutamaliza.
Tutamaliza kabisa hiyo tutaweza. So
Wow, we are live from Miale, definitely. I just want to appreciate everybody who's watching. There are over 3,000 people watching live. Ulikuwa unaniuliza hii yetu tunafanyaga aje? We go live, then immediately we leave it to be just like that.
Mtu mwenye ataona baadaye ana
Inajipremiere. Ataona, ataona, mwenye hataona, hataona. By the way, please subscribe. Na waambie watu wa channel yako, please wa subscribe tu huko.
Team Desagu usubscribe na wale wako huko waende huko.
Wakuje huku Team Jalas, ufike huku.
By the way, the best gift unaweza pea an online creator, just subscribe.
Please, we just subscribe.
And it is free.
Yeah, it is free, by the way.
Unaona nafikiria watakatwa kwa kitu. By the this when I started, wewe unasikia I took like 2 years and a half to reach 100K subscribers.
Haukatwi hata ndururu, by the way.
I took 1 month.
Sasa heavy J.
Hey, Baba.
That heavy. So big thanks, at least people now are subscribed because unaona kama one year nimeongeza almost 300K.
Yeah, you can imagine.
So you can imagine, so na tunataka tufike 1 million. Imagine kina Diamond wanaenda 3 million bwana.
3 million, 4 million.
3 million.
If Kenyans can just subscribe to online channels. Kama Jalas hapa tupige tu 1 million subscribe.
1 million kabisa.
Desagu 1 million.
1 ai.
Yeah, because you see, it's a lot of so many people that this channel support.
Kabisa.
Unajua wewe unaona tu Desagu peke yake. Kuna mse wa kamera, kuna mse wa sound, kuna yani graphic designer nini,
Niko sahi mpaka niko na graphic designer. Saa zingine social media watu wanasema Desagu reply, umeweka mpaka mwingine akusaidia ku reply.
reply nini. So just subscribe, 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 subscribe.
Actually I have a cousin, wakati naishi Mwihoko na yeye alikuwa anasoma KU film. Back then sasa kabla nianze, anaitwa Nicholas Ngure, is my cousin. So long holiday hataki kwenda kwao. So alikuja kwa my place. Najua na study film, alikuwa amebaiwa kakamera kengine kadogo. Yeye ndiye sasa ako kakamera kake ni yeye alikuwa ananirecord. Tunaenda hapo Githurai kwa mto ananirecord. Yeye ndio journalist, yeye ndio cameraman na yeye bado ndiye ataedit. Alafu mimi nikukaa hapo sasa, mimi naitwa Faulu, mimi ndio nikatwa mote. Na mimi
Wow, Desagu, I know we will have so many other sit-downs with you as we grow these channels.
Kabisa kabisa. Yeah.
I just want to request Team Jalas to go on Henry Desagu's page, subscribe, subscribe, subscribe. Umesikia akifika 500,000 atanyoa. Make sure that you subscribe, you like, you enjoy, and share, share, share this work.
Kabisa.
Desagu, thank you so much for coming.
I appreciate so much.
Man, I appreciate you.
Hii ni chance. Kisho imekuwa long time hata tukae kikao serious. Vikao zetu zitakuanga ni kukumbuka a lot of history of what we have gone through.
Tukae kame. Na sasa umeingilia Mugithi sana wewe.
Mi team Samido.
Ehe.
Hey, Mugithi.
Umeingilia Mugithi kabisa.
Hata natoa hata ngoma ya Mugithi very soon pia. Napenda Mugithi hadi hizo event sikosangi kwenda.
Ehe. Venye waliandika unakula 800,000 kwa YouTube wakasema warembo wakatokelezea sana.
Jessica Tutu. Wasema warembo hapa hizo Mwihoko. Wewe unajua hizi ya Mwihoko inakaa aje?
Umeoa? Umeoa?
Ni siku nitaoa, nita announce. Nitakuja tu hapa tukae na wewe hapa tu Miale, nikwambie nimeoa.
Guys, thank you so much for watching. This is Jalango TV. Definitely, Desagu will come back here again and again and again.
Kabisa.
So many stories. But today was a story of determination, not giving up, and creating something that nobody ever believed in, but he himself believed on it. Thank you so much, Team Miale, for hosting us again and again.
Kabisa kabisa.
Come for your lunch and everything. We want to thank Team Velvex for always making sure that we are sanitizing and keeping safe. Please don't lower your guards. COVID is here and it's even becoming worse and worse and worse. Don't be a statistic. Kuna mtu sound iko sawa. Sasa guys, this is Frida. Frida has come here and she's the one who will be doing for us makeup. Now Frida does makeup outside here for weddings,
Yes. Runways.
runways,
I also teach the upcoming makeup artists, professional and
all makeup artists.